Ebana, kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize ameposti kipande cha ngoma yake ya Wapo na akiwa anaonyesha kwamba ngoma hiyo imefikisha jumla ya viewers 200,000, I mean 2,122,937 ndani ya muda mfupi. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Harmonize amesindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: I have been too lazy to promote my music in 2021. Nimekuwa mzembe sana kuweza kusambaza nyimbo zangu au kutangaza nyimbo zangu mwaka 2021. But my people are so crazy to my sound, lakini watu wanaendelea kushobokea sauti yangu. 2 million in 2 weeks, nimefikisha milioni 2 ndani ya wiki 2. Only East African audio hit 2 millions in 2021 so far. Hii ndo audio pekee East Africa ambayo imeweza kufikisha viewers milioni 2 kwa mwaka 2021. Na kusubiri Angela, akawa ameweka emoji ya Queen, akawa ameweka na emoji ya love. Baada ya Harmonize kuwa ameposti hivyo, mtu mmoja ambaye anafahamika kama Chidi Ebi kasema yote haya umeyataka wewe, Diamond kuwa na baba wawili ghafla. Zuchu Sadi akasema fanya mziki, mambo na familia za watu hayakuhusu. Huyu mwingine kasema hapa tatizo ndo lilipoanzia. Huyu mwingine kasema huu wimbo ndo umesababisha yote haya, kaeka emoji za kucheka. Lakini mwingine kasema nyimbo imebuma, baba yake Diamond ni Salum Nyange na kashafariki, tunaomba acha kumwongelea. Huyu mwingine kasema mara pa Harmonize baba yake ni Nyange. Huyu mwingine kasema mwamba aliyechomoa betri, afu kaweka emoji za kucheka. Huyu kasema kazi ilianzia hapa kwenye huu wimbo mpaka umevunja undugu wa Diamond na Darleen. Huyu mwingine kasema wewe ndio ulichomoa betri yakatoa haya tunayoyaona. Huyu mwingine kasema kwa nini umeweka hiki kipande au tembo una mambo? Huyu mwingine kasema nilitaka nishangae, mzee Simolo hii kiki asingekubali impite hivi hivi. Sema nilikuwa nawaza utafanyaje na wewe uingie kwenye hii kiki. Yaani Harmonize bana, sasa hivi umekuwa mzee wa trendi tu kama Official 9. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Zezuyu kasema Konde achia wimbo mwingine wa kuhusu wanawake wanaowasakizia mimba wanaume ikiwa watoto sio wao. Hivyo ndio vitu ambavyo vimeweza kuhappen au ndio comment ambazo zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Harmonenga Jeshi, ambapo ameweza kuwajulisha Watanzania kwamba ngoma ya Wapo ndo ngoma ambayo imeweza kushika au imeweza kuongoza kutokana kwamba ndo ngoma ambayo imepata viewers milioni 2 ikiwa ni audio ndani ya mwaka 2021, ikiwa imefunika ngoma zote kutokea East Africa. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Jeshi. Bana, tunafahamu kabisa kwamba kwenye wimbo wa Wapo kuna mstari ambao Harmonize aliusema na this time around ndo mstari ambao umeleta vuguvugu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii mpaka imeweza kugundulika kwamba baba yake ambaye tunafahamu kama baba yake Diamond, mzee Nasibu Abdul, I mean mzee Abdul Juma, kwamba sio baba yake mzazi na Diamond. Imeanzia vipi? Bana, tunafahamu kabisa kwamba mtu mzima Ricardo Momo ameweza kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz pamoja na Ricardo Momo wameshare baba, ambapo baba yao alishatangulia mbele za haki na alikuwa akifahamika kama mzee Salum Nyange, ambapo anamzaa Diamond, anamzaa mtu ambaye anafahamika kama Idi Santos, lakini anamzaa Ricardo Momo pia. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu baada ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Ricardo Momo pamoja na Idi Santos wanazaliwa na baba huyo, na Mama Dangote kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha baba mzazi wa Diamond Platnumz. Baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wengi wameweza kudondosha maoni yao. Sasa kabla sijakupeleka mbali, inabidi nikuambie the way ambavyo watu wameweza kudondoka na maoni yao. Mtu ambaye anafahamika kama Babu Tale kasema Diamond wa Moro, shemeji kitambo, Moro oye. Mwingine kasema pepo ni ngumu kuingia nyie. Alafu mwingine kasema aise, huyu kaweka emoji ya kucheka. Huyu mwingine kasema baba gani tena jamani, tulikubaliana baba ni Uncle Shamte, kaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine kasema ila we mama, sijui una laana au ndo ulivyokaa. Huyu mwingine kasema kwa hiyo kama sio baba yake ni baba mlezi, kwa nini asilipe fadhila na jina lake anatumia mpaka leo hii? Hii ni laana inawaunguza. Hizo ndo comment ambazo zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wake Mama Dangote baada ya kuwa ameposti kwamba Baba Dangote au Mzee Abdul ambaye sisi tunamfahamu sio baba mzazi wa mtu mzima Diamond Platnumz King Chibudi Chibudenga.
Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kwamba kinaendelea kutrend, mtu mzima Baba Dangote ameweza kufanya interview tofauti tofauti, lakini moja kati ya vitu ambavyo amevisema, amesema Diamond Platnumz aache kutumia jina la ABDUL Juma, ikiwa na baba yake ambaye anafahamika kama Salum Nyange aanze kutumia Nasib Salum Nyange. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba issue hizi zote zimeanza baada ya Harmonize kuwa ameimba kipande kwenye wimbo wake ambao unafahamika kama Wapo, na kusema kwamba kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, basi wapende wote, sio mmoja anacheka mwingine analia bila msaada wowote. Na watu wengi waliweza kudirect mstari huo kwenda kwa Diamond Platnumz pamoja na mama yake pamoja na baba yake, ambapo inaonekana mama Dangote anakula bata, lakini mzee Abdul inaonekana anahangaika. Na baada ya mstari huo kuwa umeweza kutrend sana, ngoma imeweza kutrend, imeweza kukiki sana, watu ndo wameweza kupigia sana kelele hadi imeweza kuweka wazi kwamba sio baba yake mzazi. Na ngoma hii kama Harmonize ambayo imekujulisha tayari imetazamwa na watu 2,176,251, ikiwa imemaliza wiki mbili kutokana kwamba ilipanda Disemba 30 mwaka 2020 kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2.2. Na Harmonize baada ya hapo aliachia ngoma ya Anajikosha ambayo watu wanamshukuru Mungu, haikuwa na kijembe chochote kwenda kwa mtu yeyote, most especially Diamond Platnumz. Ngoma hii aliipandisha Januari 5, 2020 na imetazamwa na watu zaidi ya 640,000. Imepata likes 18,000 na dislike 1300 ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2.2. Na kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba this time around imeweza kuleteleza vitu tofauti tofauti baada ya kuwa amesema Baba Dangote au Mzee Abdul sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba video ya Wapo bado haijatoka na huo mstari umeimbwa katika video hiyo, na kikubwa ambacho tunasubiria this time around, tunasubiria Harmonize aweze kuachia ngoma ya kuweza kuachana familia ya Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul, lakini this time around tutaanza kumuita mtu mzima Nasib Salum Nyange kutokana kwamba Abdul Juma sio jina la baba yake. Sasa kikubwa ambacho kinasubiriwa ni ngoma ya Harmonize. Huenda muda wote kuanzia sasa Harmonize ataweza kudropishia dude la kuweza kuwasakizia maybe akina mama ambao wanakuwa wanawabambikizia kina baba watoto ambao sio wao, mpaka anamlea anafika ukubwani, na akishakuwa kabisa ndo mama anakuja kuweka wazi kwamba wewe au kuwa baba mzazi wa mtoto huyu. Let us well and see, tuone kitu gani ambacho kita happen. Usisahau kundropishia maoni yako kwenye comment section, lakini like, share na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka ukishaweka maoni yako kwenye comment section tunakujibu muda huo, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na Familia Media na utakuwa ukipata zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Boom shakalaka.